Naam, ni matumaini yangu kuwa ubuheri wa afya popote pale ulipo. Karibu kwa taarifa tulizokuandalia hii leo. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Na tukianza na taarifa za Kakamega ni kwamba wafanyabiashara mjini Kakamega walifanya maandamano ya amani hapo jana kwa kutuma ujumbe kwa wanasiasa ambao wamekuwa wakielekeza mikutano yao ya siasa katika soko kuu mjini Kakamega na kusababisha kupotea kwa bidhaa zao wakati polisi wanapokabiliana nao. Wamesema idadi kubwa haswa kina mama ambao wana matatizo ya kiafya mbalimbali wanaendelea kupata matibabu kutokana na vitoza machozi vilivyotumiwa kuwatawanya wafuasi hao ndani ya soko hilo. Mwanahabari wetu Sara Nyaroto ana kina cha taarifa hiyo.
Kila mwanasiasa anapopanga mkutano eneo la magharibi, haswa mjini Kakamega, mara nyingi wanaleta mikutano yao kwenye soko hili.
Biashara yetu imeharibika wakati maandamano imekuwa town, watu wamepoteza vitu zao, hakuna mtu wa kutusaidia.
Na tunataka kuambia serikali ya Kenya, Rais wetu Mheshimiwa William Samoei Ruto, tafadhali kuanzia leo wa mambo ya siasa watu wapeleke kwa viwanja ya siasa, sio sokoni.
Wafanyabiashara hao wanadai makabiliano yaliyotokea wiki moja iliyopita kati ya wafuasi wa chama cha DCP pamoja na polisi, hivyo kuwalazimisha polisi kutupa vitoa machozi na kusababisha hasara kubwa kwa biashara zao.
Kama serikali ya kaunti na serikali ya national haitalinda biashara zetu, na sisi tutajipanga. Na hao watoto wenye tunaona ni watoto wetu wenye tumezaa. Tunaomba wanasiasa msifanye tuue mtoto ambaye tumezaa.
Badala apeleke mkutano mahali alipangiwa aweke, analete mkutano sokoni. Sisi tunaishi hapa na kabila zote.
Tumeona maneno ya Gen Z juzi, watu wakaibiwa vitu sokoni na hakuna mtu anatulipa. Na sisi ni wamama ambayo tunatafuta kwa kuuza mboga. Biashara yetu inaharibiwa na hatulipwi. Tena mkutano ilikuwa hii tauni ya DCP. Wakakimbishwa, mheshimiwa mzima anakimbilia sokoni.
Ukipewa nafasi ya kwenda kwa kiwanja, enda fanyia sarakati zako huko.
Nikiripotia runinga ya Pendo, jina langu ni Sara Nyaroto.
Na viongozi wa kaskazini mwa bonde la Ufa wameikosoa idara ya upelelezi kwa kuchelewesha kukamata wahusika wa mauaji ya padri wa kanisa la Katoliki katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Mwanahabari wetu Michael Sifuna ana kina cha taarifa hiyo.
Idadi kubwa ya waombolezaji walikusanyika katika kanisa la Katoliki la Dayosisi ya Eldoret kutoa heshima za mwisho kwa Padri Alois Cheruiyot Bett. Majonzi yaliyowajaa waumini waliofika sehemu hiyo kumuomboleza padri huyo aliyekumbana na mauti kwa mtutu wa bunduki Mei 22 kaunti ya Marakwet.
They have been Kerio Valley for 50 years.
Seneta wa Nandi Samson Cherargei akitaka kujua ni kwa nini idara ya DCI ilitumia muda mfupi kuweka wazi swala la kujiteka nyara kwa mbunge wa Juja, ila kwa mauaji ya padri ni mwendo wa aste aste. Kwa upande wake, seneta wa Elgeyo Marakwet William Kisang na mwenzake Jackson Mandago akisema swala hilo ni wajibu mkubwa wa polisi na kuwa kuna maswali mengi ya kujibiwa.
They have been Kerio Valley for 50 years. But now comes a time, especially when the red line was crossed, the killing of the priest. For us, it was really like destroying everything which the church has been doing in Kerio Valley for all these years. If we had done any mistake, then maybe the killing can be justified. But he died like us, innocent.
Father Alois killed? For what reason? And why like that? Tulikuwa tunatarajia by the time tunapumzisha ndugu yetu Padri Alois Cheruiyot, wale majangili waliomuua wakuwa wamewekwa ndani. It is so sad tunapoenda kupumzisha padri wetu, hakuna mtu anatuambia kama hawa watu wameshikwa.
Haijapita dakika 10 kutoka kwa misa, na hakukuwa porini, alikuwa katikati Ya majamii zetu. Kwa hivyo tunajua kati ya hata Wakristo wetu labda kuna baadhi ya wale walijua ama waliona.
Walitupromise ya kwamba within 3 days mwenye aliua Father Alois atapatikana, because ulituuliza maswali mbili: nani aliua Father Alois na ni kwa nini?
Michael Sifuna, Pendo TV.
Na kwingineko ni kwamba wadau wa afya wameonya kuhusu ongezeko la matumizi ya tumbaku na bidhaa mpya za nikotini zinazovutwa na vijana na watoto. Hivyo wanaiomba serikali kuimarisha udhibiti wa ushuru kwa bidhaa hizo, wakisisitiza marekebisho ya sheria ili kushughulikia athari mpya za kiafya na kulenga kufichua mbinu za viwanda vya tumbaku katika kuwalenga vijana.
We are bringing out the tactics used by the industry to lure the young people to these nicotine products, the emerging products of nicotine that they say that do not have tobacco, but you know the effects are the same.
Na other brands ambao sana sana inavutia vijana wadogo, sana sana high schoolers na maybe wenye wako pia primary, kwa sababu iko na ladha tamu ambayo ni tofauti na tobacco zingine.
Wale watumizi hawana elimu mwafaka ya kujua madhara ya tumbako. Pia tuko na shida ya peer group ama peer pressure.
Kulikuwa na Tobacco Control Act Amendment Bill ambayo ilikuwa ishughulike na bidhaa zote zile za tumbako na nikotini, lakini mswada huu kule ambako umewekwa hatujui ni wapi.
Na mtazamaji, habari zingine ni kwamba madaktari kutoka hospitali kuu ya Nairobi wamezisihi hospitali za kaunti kushirikiana nao katika kuboresha masuala ya huduma za afya kwa kubadilishana ujuzi walionao. Mwanahabari wetu Sylvia Ayuma ana kina cha taarifa hiyo.
Akizungumza wakati wa mafanikio ya upasuaji wa watoto wawili waliokuwa na matatizo ya midomo wazi almaarufu cleft lip na kaakaa wazi yani palate, Daktari Odede amesema ni muhimu kushirikiana ili kuhakikisha huduma za msingi za afya ya uzazi zinapatikana katika maeneo yote nchini.
Will be our ambassadors, the ambassadors for the Nairobi Hospital, Professor Nguti and his great team, as well as Save a Life Foundation. I believe in all counties within Nairobi, there are children who have the same predicament.
These children have come all the way from Tiaty constituency in Baringo County. But then something came to our minds and we said, these people have come all the way here so that they could get hope. If now we tell them we cannot treat them and send them away, what are we saying? We are condemning them.
Aidha, amewarai wanawake wajawazito kuhudhuria kliniki ipasavyo kwa uchunguzi wa wakati ili kuepukana na matukio kama hayo.
Some of those very special, delicate features in a body, the spinal cord of the baby, the facial features, they are actually formed in the early stages of life. And so why we say that we go to the clinic, and I know that the nation has really, and the government has really pushed for universal health coverage, is so that every woman can be able to access this healthcare at any one moment in time.
Nikiripotia runinga ya Pendo, jina langu ni Ayuma Sylvia.
Na habari zingine ni kwamba baraza la magavana limedai kuwa kuna wahudumu wa afya wa UHC zaidi ya 3,000 ambao ni wafanyikazi hewa. Haya yanajiri huku wahudumu hao wakiendelea na mgomo wao nchini. Sasa kaunti zimesema zinataka wahudumu hao wa UHC kuhesabiwa kabla ya orodha ya malipo yao kupelekwa kwenye kaunti kutoka serikali kuu ili kuziba mapengo yote, kwani kuna wale wanaopokea mishahara bila kuendesha huduma zozote.
The government of Kenya is losing taxpayers' money by paying ghost UHC workers who cannot be accounted for. Kwa sababu ile list kukula ile 8,700, tukiangalia rekodi zetu sisi kama county governments, we do not have 8,700 in hospitals. Iko party yao karibu 3,000 Which you cannot account for, kwa sababu mwenye kulipa ni tofauti, pahali ya kufanya kazi ni tofauti. So tumesema hivi, hata ingawa wako strike na wanasema wanataka waongezewe mshahara wakuwe na permanent and pensionable, hiyo nimekubali, hiyo ni haki yao na ni vizuri wafanyiwe. Lakini ni muhimu sana kwanza tufanye headcount.
Na mwisho ni kwamba washikadau wa sekta ya biashara wameanzisha michakato ya kuendeleza kampeni inayolenga vijana wa rika, yani Gen Z pamoja, ili kuonana ana kwa ana badala ya kukita mizizi kwenye mitandao. Mwanahabari wetu Brenda Makoha ana kina cha taarifa hiyo.
Kampeni hii imezinduliwa kutokana na hali ya vijana wengi wa kizazi kipya kuchukua muda mwingi kwenye mitandao, hali ambayo husababisha wengi kutotumia muda wao mwingi kwa mahusiano.
To those who are traveling today, but generally just making sure that it spreads across Kenya as we have been doing with ShareCoke since the start of it early last month. We live in an environment where the young people, or as we like to call them, Gen Z, live online. They are on digital, they are spending their time there. That's how they consume a lot of their content. In this digital age, we are reminding them of what one-on-one connections mean. Like all of us who are here today, seated at this terminal and talk to one another. So those one-on-one connections are things that we need to bring back for this generation.
Muungano wa vijana kwa Viasoda umeanzisha kampeni hii inayolenga kuwawezesha vijana kuondoka kwenye mitandao angalau kwa muda ili kurejesha hali yao ya mahusiano ya moja kwa moja kati yao. Nikiripotia runinga ya Pendo, langu jina ni Brenda Makoha.
Na mtazamaji, kwa habari hizo za Brenda ndipo natia kikomo kwa taarifa tuliyokuandalia hii leo. Ungana nasi kwa taarifa hizi na zingine hapo kesho. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Kwa heri kwa sasa.